Nataka kuthibitisha ya kwamba officers yetu walikuwa patrol area ya Kang'oki huko dump site. Alafu wakapaswa habari kwamba iko nyumba moja hapo inaonekana magari ikiingia na kutoka. Ofisa yetu akatembea pale, alafu wakati walifika wakaenda wakakuta kwamba iko kiwanda imewekwa hapo ambaye inatengeneza oil, na hiyo oil wakati waliangalia wakakuta sio ile oil halali. Hii ni oil ambayo tunaweka kwa magari wakati inafanywa service na pia wakati oil inapungua kwa gari. So akaingia kwa ile nyumba, wale mshukiwa ambaye alikuwa huko na wengine wakaweza kutorokea pande ya nyuma. Alafu wakati wameenda kupekua nyumba ndio wamepata hizi vitu zote. Mkiangalia hapo tuko na oil ya company ya Total, tuko na oil ya company ya Shell, na mkiangalia yote ni ile counterfeit. Ukiangalia hizo sticker zote unaona zote ni fake. Na pia ukiangalia makatoni wana repackage. Yote ni fake. Kitu ya kwanza ningetaka kushukuru officers wetu kwa ile kazi nzuri wamefanya, na niwasihi pia waendelee na moyo huyo huyo mpaka tuhakikishe kwamba hii makosa kama hii itendeki hapa tena. Na pia ni si wananchi wakati wananunua hizi oil, sababu ndio mingi zimejaa kwa hizi vioski ziko hapa, wahakikishe ya kwamba wananunua ile oil halali kwa zile duka ambayo ni halali na pia kwa petrol stations. Mkiangalia yote sasa ni fake, na kuweka kwa gari, hata kama ni gari umefanyia service, saa hiyo hiyo gari inaanza kutoa moshi na saa ingine inafanya hata ile engine inanoka. So ile kitu wanafanya ile madrums mnaona pale iko na oil ambayo ni ile used ama ile imetolewa kwa magari. So wanaenda wanachukua mali, wanachukua, wanakuja wanaimwaga kwa hiyo drum. Wakimwaga kwa hiyo drum iko chemical wanaweka. Wakiweka hiyo chemical, ile residue inaenda chini. Alafu panda ya hapo ndio wanakunja sasa, wanaichota wanaweka kwa hizi containers mnaona hapo. Na ukiangalia hizi containers ni chafu sana. Ni zile pia zilikuwa na oil ambayo imetumika zamani. Wakishaweka hapo sasa ndio wanachukua zile stickers wanabandika, wanaweka kifuniko. Ukiangalia kama hii ndio inawekwa kufunga pale juu, na hiyo yote ukiangalia ni fake. Then baada hiyo wanaweka sticker, alafu kwa hiyo sticker wanatumia hii muhuri sasa ndio wanapiga kwa, I mean wanaipandika kwa kila container. Hii inaonyesha expiry date, lakini hata hii muhuri si ile halali. Tumehusisha watu wa Total Kenya, I mean Kenya na pia watu wa Shell, na wamethibitisha kwamba hizi za kampuni zao, hizi ni zile za kujitengenezea. Okay, tunamtafuta, tunaendelea na uchunguzi, tumemjua na tutamkamata. Na pia kulingana na ile information tuko naye, hii kiwanda sio moja, iko ingine, na yote tutakamata. Na pia ukiangalia hapo nyuma, unataka kuthibitisha ya kwamba officers yetu walikuwa patrol area ya Kang'oki huko dump site. Alafu wakapaswa habari kwamba iko nyumba moja hapo inaonekana magari ikiingia na kutoka. Ofisa yetu akatembea pale, alafu wakati walifika wakaenda wakakuta kwamba iko kiwanda imewekwa hapo ambaye inatengeneza oil, na hiyo oil wakati waliangalia wakakuta sio ile oil halali. Hii ni oil ambayo tunaweka kwa magari wakati inafanywa service na pia wakati oil inapungua kwa gari. So akaingia kwa ile nyumba, wale mshukiwa ambaye alikuwa huko na wengine wakaweza kutorokea pande ya nyuma. Alafu wakati wameenda kupekua nyumba ndio wamepata hizi vitu zote. Mkiangalia hapo tuko na oil ya company ya Total, tuko na oil ya company ya Shell, na mkiangalia yote ni ile counterfeit. Ukiangalia hizo sticker zote unaona zote ni fake. Na pia ukiangalia makatoni wana repackage. Yote ni fake. Kitu ya kwanza ningetaka kushukuru officers wetu kwa ile kazi nzuri wamefanya, na niwasihi pia waendelee na moyo huyo huyo mpaka tuhakikishe kwamba hii makosa kama hii itendeki hapa tena. Na pia ni si wananchi wakati wananunua hizi oil, sababu ndio mingi zimejaa kwa hizi vioski ziko hapa, wahakikishe ya kwamba wananunua ile oil halali kwa zile duka ambayo ni halali na pia kwa petrol stations.
Mkiangalia yote sasa ni fake, na kuweka kwa gari, hata kama ni gari umefanyia service, saa hiyo hiyo gari inaanza kutoa moshi na saa ingine inafanya hata ile engine inanoka. So ile kitu wanafanya, ile madrums mnaona pale iko na oil ambaye ni ile used ama ile imetolewa kwa magari. So wanaenda wanachukua mali, wanachukua, wanakuja wanaimwaga kwa hiyo drum. Wakimwaga kwa hiyo drum iko chemical wanaweka. Wakiweka hiyo chemical, ile residue inaenda chini. Alafu panda ya hapo ndio wanakunja sasa, wanaichota wanaweka kwa hizi containers mnaona hapo. Na ukiangalia hizi containers ni chafu sana. Ni zile pia zilikuwa na oil ambayo imetumika zamani. Wakishaweka hapo sasa ndio wanachukua zile stickers wanabandika, wanaweka kifuniko. Ukiangalia kama hii ndio inawekwa kufunga pale juu, na hiyo yote ukiangalia ni fake. Then baada hiyo wanaweka sticker, alafu kwa hiyo sticker wanatumia hii muhuri sasa ndio wanapiga kwa, I mean wanaipandika kwa kila container. Hii inaonyesha expiry date, lakini hata hii muhuri si ile halali. Tumehusisha watu wa Total Kenya, I mean Kenya na pia watu wa Shell, na wamethibitisha kwamba hizi za kampuni zao, hizi ni zile za kujitengenezea. Okay, tunamtafuta, tunaendelea na uchunguzi, tumemjua na tutamkamata. Na pia kulingana na ile information tuko naye, hii kiwanda sio moja, iko ingine na yote tutakamata. Na pia ukiangalia hapo nyuma utaona hapo karibu na hiyo nyumba kulikuwa na kiwanda ingine ambayo inatengeneza pombe zile fake, kama zile nimekuwa nikimuonyesha kule, zile maji na mixiwa na methanol inawekwa kwa chupa, alafu inauziwa watu kwa hizi mamba na hizi zingine hii tu vioski kidogo kidogo, wale wanauza wines and spirit. Tunasihi wananchi na pia tunaomba wakinotice vitu kama hizi zinafanyika, watupase habari mara moja, ndio tuende kukamata watu kama hii, sababu hii inakosa ile inaitwa engine knock, na pia ni kitu mbaya kama unauzia watu vitu ambaye ni fake. Hata kama ni pesa unatafuta, pana tafuta njia pesa kwa njia kama hii.